Na mia, uteo na mia, kiondo 200, uteo na mia, uteo
Tajiri Mombasa, Baba's mind is lost. Akili yake bends.
kiondo 200,
Shiko's rage explodes, hasira zake zipo juu. Max the stubborn son, anapotea truth askew.
na mia, kiondo na 200, uteo na mia, nauza uteo na mia, kiondo na 200.
The broken signals down, ishara imevunjika. Demons in the walls, pepo ndani ya nyumba, they pick. Jesus, send your light.
My child, Jennifer. Stop hawking now. I want you to go to Nyali, Links Road. There's a home that is possessed and in need of a guider. I'm the one who has sent you, just as I sent Moses to Pharaoh. Go, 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 go. Jennifer, go,
Aje, nitaanzia wapi mimi? Ona vile nilivyo, ona vile mimi niko mchafu. Watanikubalia? House help. Hey.
go, go. Jennifer, go.
Hey. Yes Lord, but wakinifukuza,
I'm the one who has sent you, just as I sent Moses to Pharaoh. Go, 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 go. Jennifer, go. My child, Jennifer.
Jennifer walks in faith. Jennifer anatembea na imani.
so long as utakuwa na mimi, Mungu wangu, nitaenda, nitaitii sauti yako.
Ana sauti ya Yesu that breaks the demonic tyranny. She speaks in tongues of power, anazungumza kwa lugha za nguvu. Anarudisha ishara to a place they can't renew. The broken signals down, ishara imevunjika. Demons in the wall.
Springs Court. Gape Springs Court ndio gani? Hey. Mungu wangu. Hey, inayo jamani, nimejaribu. Agape Spring. Kuna umbwa. Sasa nitaingia umbwa aniume, lakini si Mungu ameniambia ako na mimi. Hai.
Nyumba ya tajiri Mombasa, Baba's mind is lost. Akili yake bends. Shiko's rage explodes, hasira zake zipo juu. Max the stubborn son, anapotea truth askew. The broken signals down, ishara imevunjika. Demons in the walls, pepo ndani ya nyumba, they pick. Jesus, send your light. Yesu, nuru yako ije. Holy Spirit's fire, Roho Mtakatifu, uangamize.
Mwenyewe. Hodi.
The silent screams with pain.
Mwana.
Kimya unalia uchungu.
Tena sikikamba nyoko nipata.
A gilded cage of lies.
Mwenyewe.
Iko mimi.
Ah,
Mbona pisha haraka haraka na kelele?
samahani. Nilikuwa nauza mauteo na nikaona asileti pesa.
Yeah.
Nikaona nikuje kuuliza kwa baba ni wapi?
Acha karibu kwanza, hebu nisalimie before sahau.
Tafadhali.
Eh. Uko na kila kitu.
Kila kitu mimi niko.
Ero ingia.
Niingie?
Ero ingia. Pole pole, kuja pole pole.
Asante, asante. Asante.
Ah, simama hapa, simama.
Oh.
Ah, vaa viatu.
Oh. Asante.
Sasa unataka kuona kababa?
Mimi niko nataka kazi.
Unajua kuosha Twende mguu.
Kila kitu, kila kitu.
Mimi kile ayui English mushikila English.
Watakuja. Nitakushikilia hiyo.
Mimi kapana yua English.
Lakini huko mdogo
Alakisa tusipate mwingine amechukua chansi.
hata Ngai nakuja hapa.
Ndukamake twemwe ba
Umesema unatoka sao gani?
ya huko mindone. Viatu tunabeba.
Ukifika hapa unatoa viatu.
Oh.
Weka hapa.
Oh, sawa. Asante. Thank you.
Hivyo tu pole pole. Alafu anaenda kupiga mshene. Sawa.
Mimi najua.
Bana piga moja.
Mimi ameokoka.
Demons in the walls, upendo wa Yesu.
Hello? I've said the deal is over. Hiyo ni wizi. And don't call me again. The deal is over.
Hey, keep quiet.
Concentrate with your things.
Ah.
Shut up, both of you.
You shut up, all of you, and shut down those things.
And who are you?
Naitwa Jennifer.
What do you want?
Kazi ya ndani.
Kazi gani?
Please, please, please. Be nice to your guest.
Give him the job. After all, we need someone who will clear the mess in the house, who will wash the house and make the house clean, because I'm tired of getting in that kitchen.
You are hired. You can take a go to the kitchen.
Asante. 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 Asante Mungu wangu. I finally.
After all, I'll not go back to that kitchen again. Yeah.
Oh, thank you Lord. Max. Max.
Yes.
Naomba nikusaidie.
Okay, thank you.
Karibu. Alafu Max. Max.
Yes.
Unajua kuna amani ipitao hizo michezo unacheza?
Wherever.
Max, sikiliza.
Wherever. Stop.
Jamani. Karibu chai.
Thank you.
Na sasa mama, unafahamu ya kwamba amani ya humu ndani ni muhimu sana hata kushinda kwa simu. Maana vile naona huku ndani kunaendelea kutaharibika. Tafadhali, eh? Sijui kama unanielewa.
Okay, just go back. Go and work.
Si unaelewa tu vile namaanisha.
Hey, just go. Even I can't take this thing. Go and drink.
Samahani. Jamani. He, nyumba ni ya wendawazimu wote. Kai. Oh, samahani baba. Hujambo?
Salama.
Naomba ni kufahamisha ya kwamba unajua ya kwamba wakati familia hakuna amani na upendo huanga inadidimia.
Focus with your work.
Naelewa, ila naomba unisikilize maana mimi naona kuna hatari inakuja.
Do what brought you here.
Naelewa.
Do your work and concentrate with your work.
Naelewa ila jamani. Baba, sasa naomba tu unisikie.
Focus with your work.
Jamani, Mungu wangu. Sasa ndo watu umeniitia Mungu wangu, hata yani hata hawana hata Fanya jambo, guza mioyo zao, angalau mission yangu hapa ikuwe accomplished.
My child, Jennifer,
E Mungu, nakusikia.
I've given you the authority to command the demons out of this house.
Okay. I will pray for them. I will.
Jennifer walks in faith. Jennifer anatembea na imani. Ana sauti ya Yesu that breaks the demonic tyranny.
What? Which voice? What's that?
You can't hear the voice. Jennifer.
Spirit! Oh, Jennifer!
Jennifer! Jennifer! Jennifer! Jennifer!
Jennifer! Jennifer! Jennifer! Jennifer! Jennifer! Jennifer! Jennifer! Jennifer!
You evil spirit, I command you to leave this house now in the name of Jesus.
Jennifer! Jennifer! What's happening? What's happening? What's happening? What's happening? What's happening? What's happening?
Kwa hivyo ningependelea kwamba kupiga magoti, Biblia inasema ya kwamba na kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hivyo ningependa kuuliza hivi, mpo tayari kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yenu? Mpo tayari? Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako na nyenyekea chini ya miguu zako,
Bwana Yesu, nanyenyekea chini ya miguu zako,
nikitubu dhambi na makosa yangu yote.
nikitubu dhambi na makosa yangu.
Ninaomba damu ya mwanao Yesu Kristo
Damu ya mwanao Yesu Kristo ikanisafi
ikanisafi kuanzia siku ya leo
siku ya leo
na kukupokea kama Mwokozi wa maisha yangu,
na kupokea Mwokozi wa maisha yangu,
na hapa ya kwamba sitarudi tena kufanya maovu,
na hapa ya kwamba
sitarudi tena kufanya maovu,
na nitaweza kutembea katika njia zako.
Nitaweza kutembea katika njia zako.
Na ninaomba Bwana Yesu,
Naomba Bwana Yesu,
futa jina langu katika kitabu cha mauti
Futa jina langu katika
kitabu cha mauti
na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
na andike jina langu katika uzima.
Kuanzia siku ya leo ninakiri ya kwamba wewe Yesu,
Kuanzia siku ya leo nakiri kwamba Yesu,
wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
wewe ni Mwokozi wa maisha yangu.
Niwezeshe kutembea na wewe siku zangu zote,
Niwezesha kutembea na wewe siku zote,
uniepushe na maovu
Uniepushe na maovu
maovu kupitisha na mabaya,
na mabaya yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
katika jina la Yesu Kristo niko naomba na amini.
Amen.
Umeokoka nafaa kofia?
Nimeokoka sasa na kesho ninampigia pasta wangu simu akuje kuwafanya deliverance. Pigia simu kama mtanipatia.
My God. If it was not for this lady, what could I have done this house? Oh God. I pray that you may be with me now and help this family, God. For we can do nothing. I can do nothing in this house without you, Lord. In you I believe. And thank you for saving this family. Thank you for my wife and my child. I love you, God. Hallelujah.
The broken signals down, ishara imevunjika.
Yes.
Demons in the walls, pepo ndani ya nyumba, they pick. Jesus, send your light. Yesu nuru yako ije. Holy Spirit
Wewe ni nani?
Mi ni pastor.
Oh, oh ni pastor wa kanisa.
Eh, eh, wa kanisa.
Oh, sasa iko Mungu, nashukuru Mungu imekuja leo, imetuonekania leo.
Eh. Mhm,
Iko mapepo imetandika watu jana usiku hapa, hii nyumba ikapiga watu viboko. Iko nashukuru Mungu wewe umekuja saidia hii sisi.
mhm.
Umesema umetoka wapi?
Nimetoka hapa fellowship.
Ah, karibuni sana. Sasa iko mapepo kwa nyumba imechapa mzee, imechapa mama, imechapa mtoto, hata mimi ilinivichapa.
Mhm, mhm, mhm.
Iko naumia mimi. Sasa enda ombea hii, umefanya mzuri, naona Mungu ameshuka.
Ni sawa.
Mungu iko mwema, imekuja, imeona, imeonekana.
Eh. Mm,
So karibuni, unaona hiyo mlango, unaenda na hiyo mlango hivi, iko hiyo mzee iko kwa nyumba.
mhm. Uwezi utanipeleka?
Hapana, sitaki kuja kwa tena kama jana usiku. Unaona hiyo mlango?
Mm,
Ingia kwa hiyo nyumba.
ni sawa. All is well.
Karibuni sana.
Sawa. Haya.
Hiyo nyumba si mimi naiangalia mbali.
Ah, there's no problem. Eh, ni sawa.
Ingia tu hiyo mlango. Ingia hiyo mlango. Hiyo mlango, ingia. Hiyo mlango.
Ana sauti ya Yesu that breaks the demonic tyranny. She speaks in tongues of power, anazungumza kwa lugha za nguvu.
Thank you so much for inviting me. I do not take it for granted. And I've come here because Jennifer is part of our fellowship. She's been coming for once in a while. And we really appreciate God that you've given your life to Christ. And therefore, as you have received Christ, the best thing that you can ever do is read your word. You cannot live without the word of God. The Bible is what you will live according to. And this house is now sanctified. Do not fear. God is already inside you. And therefore you shall overcome everything. And this house is sanctified by the blood of Jesus. So make sure you look for a church that is Bible believing and they stand in for the word. And another thing is prayer. And therefore you pray just the simple words that you know. You tell it now to God because now it's already inside you and he will listen to you. Please make sure you join a church. That will help. And a Bible believing church. My number is out, is even with Jennifer, and I'll leave you my number. You can call me anytime. You can reach out to me, and may God bless you.
Yako ije. Holy Spirit's fire, Roho Mtakatifu, uangamize. The silence screams with pain. Ukimya unalia, uchungu mkuu. A gilded cage of